Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Heri. Naam, hali yako ikoje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Tumeambiwa wewe ndio baba mzazi wa Abdul Suleiman Sopu. Kwanza tuambie namna ambavyo umemuona kijana msimu mzima umemuonaje?
Kwanza kabla sijatolea maelezo, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kijana wangu kufikia hatua hii. Moja, anasema katika msimu huu kidogo ilikuwa hatua zake zilikuwa ngumu kidogo kutokana na majeraha, ilikuwa inamsumbua sumbua sana. Lakini katika kwa kuwa ni kipaji cha kwake, basi bado yupo kwenye kipaji chake na kipaji chake bado nashukuru kipaji chake bado kiko vizuri. Namwombea Mwenyezi Mungu tu kila jambo la kheri limfikie yeye na afanye vizuri zaidi kuliko ni hapa.
Kama ambavyo umezungumza, umesema kwamba hakuwa na msimu mzuri sana, amekuwa na panda shuka kwa maana ya injuries za hapa na pale. Kwenye kipindi kigumu ulikuwa unazungumza nini na mtoto wako kuhakikisha kwamba hatoki mchezoni?
Kwanza nilimwambia Mwenyezi Mungu kitu anachokipanga kikufikie, kitakufika, ila usiweke sana moyoni, fikiria, lakini pia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa mitihani, maana Mwenyezi Mungu ana mitihani na mitihani huwa inamfika mtu, lakini kubwa ni kuvumilia. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utapona hayo majeraha yanayokusumbua.
Sawa, tukizungumzia tamasha hili kwa ujumla, amehakikisha kwa jamii mtoto wako, lakini pia mwitikio unauzungumziaje? Watu wa Kilwa kuna namna wameitika.
Moja kabisa ni wapongeze watu wa Kilwa kwa kile ambacho kuwa wamekionyesha. Mimi mwaka jana sikuhudhuria katika tamasha hili, lakini mwaka huu Mwenyezi Mungu amejalia nimehudhuria, nimeona mwitikio wa watu wa Kilwa. Moja, wamejitoa na wanakuja kwa wingi. Naamini kama kulikuwa na kiwanja kimejengewa kiko vizuri na kutengenezwa na utaratibu wa kupata pesa kidogo, naamini mambo yangekuwa mazuri zaidi.
Baba, wewe ligi kuu ni shabiki wa timu gani?
Dada, kiuhalisia,
Ndio, kiuhalisia, kiuhalisia.
narudia tena kiuhalisia, kuna vitu vinaitwa mapenzi na kuna vitu vinaitwa kazi.
Ehe. Ndio.
Kama kitaalamu nikikwambia kuna mapenzi na kazi, mimi nipo kwenye kazi.
Ndio. Upo kwenye kazi.
Kama nipo kwenye kazi, maana yake unamtakia kila kheri mwanao alipokuwepo na wewe upo.
Kwa wewe naye pia ni Azam.
Alipo mwanao na wewe upo.
Na wewe upo.
Ni mapenzi sasa
Ndio tulipo sote.
Tukija kwenye mapenzi.
Nilikuwa Ndanda, nikatoka Ndanda, nikaenda Coast, Coast nikatoka, sasa nipo Azam. Sasa sijajua nitaendelea na wapi.
Kimapenzi
Kimapenzi, kuna mapenzi
na kazi.
kazi
na kazi. Sasa ukichukulia mapenzi, mimi shabiki wa wananchi
Yanga
Yanga Afrika
Yanga Afrika.
Afrika.
Mimi
umezunguka
kikazi, nipo kwenye kikazi.
Sasa kipindi kile mwanao yuko Coastal Union nakumbuka, aliweza kumfunga, amini kutikisa nyavu za Djigui Diarra goli 3 za Abdul Suleiman Sopu.
Naam.
Wakati huo ulikuwa kama shabiki wa Yanga Afrika, ulijisikiaje mwanao wa kumzaa anakwenda kuitikisa Yanga Afrika?
Moja, kama nikurudie tena, kuna kazi, kuna mapenzi.
Ehe. Ndio.
Kuna kazi na mapenzi kama nilivyozungumzia. Mapenzi yatabaki kwenye macho. Sawa? Kama wale wanitambua kama mwamu yangu ja hapa, nilifahamu yeye Yanga toka za asili. Kwenye macho ataniona nipo kwenye Yanga, lakini kwenye mapenzi ya kazi ndani ya moyo wangu nipo kwa kijana wangu, kwa sababu kafanya vizuri. Kwa hiyo lazima kijana wako amefanya vizuri, lazima uwe pamoja naye kumsupport.
Na miongoni mwa wachezaji ambao wanasifika sana kumtungua Diarra pale golini ni pamoja na Abdul Suleiman Sopu. Baada ya mechi ukiona amewafunga, unamfuata Abdul, unazungumza naye nini au unamtania vipi?
Rudia tena swali, maana swali limekaa vibaya kidogo.
Miongoni mwa wachezaji ambao wanasifika kuweza kumtungua Diarra pale golini kwa maana ya kumfunga Diarra pamoja na Abdul Suleiman Sopu. Pengine ukiona namna hiyo mwanao anamsumbua sana Diarra golini, anamfunga sana, baada ya mechi unakutana na mwanao, mnazungumza nini? Mnataniana vipi?
Moja nimwambia mimi mwanangu kaza tu. Kwa sababu wewe kazini na sifa ya kazi, mpira unachezwa uwanjani. Unapoonekana ndipo unapopata mafanikio. Kwa hiyo sijali mimi kumwangalia Diarra au kuniangalia mimi. Wewe fanya kazi tu mwanangu, mimi pamoja na wewe.
Lakini ukirudi huko kuna namna unaumia
Naumia.
Kuna kitu nimekwambia, nirudie tena. Kuna mapenzi na kazi.
na kazi.
Usoni huku utaniona na mapenzi ya Yanga.
Mzee, Sopu kabla yuko Coastal Union alikuwa anahusishwa na vilabu mbalimbali. Ushawahi kuwa mara moja kuwa sehemu ya kumshauri labda aende kwenye klabu gani?
Kwanza nimempa fursa yeye mwenyewe, kwa sababu sisi kama tunavyozungumza, sisi ni watu wa visiwani, na kama watu wa visiwani kuna vitu ambavyo kwetu sisi Vinakuwa vipya. Na kama vinakuwa vipya unaangalia utaratibu jinsi gani ulipo. Kama itakuwa wewe upo huko kazini, maana mafanikio ya kazi anayaona yeye. Mimi ni ushauri wangu, wewe ni piga kazi tu. Maana yake Yanga anakuja, Simba anakuja, Azam anakuja. Kosi alikuwa kosi. Simba anakuja, Yanga anakuja, Azam anakuja.
Yanga wanakuja.
Baba piga kwenye pesa, fanya kazi.
Fanya kazi.
Usiangalie mapenzi ya timu na nini, angalia maslahi yako. Mimi utakapokwenda niko pamoja na wewe.
Hujawahi kushawishika kwa namna moja ama nyingine pengine kumvuta mtoto naye akarithi timu ya baba?
Kurithi kivipi?
Si timu yako, si mwananchi.
Katika ukuaji wake.
Mtoto naye pengine aje huku upande wa baba. Hujawahi kushawishika?
Kwanza unajua kuna mapenzi, huwezi kumshawishi kijana. Kwa sababu mapenzi yana asili. Mimi na watoto kama watatu pale. Kuna Hasani, kuna Abu na kuna Hussein Bauche. Hapo wote walikuwa uwanjani hapo.
Ndio.
Sasa hao wote kila mmoja huwa na mapenzi ya timu yake. Uhuru kwangu mimi wale uhuru, kwa sababu mapenzi huwezi kumlazimisha mtu au kumlazimisha mtoto au kumwambia baba mzali mimi nilipo huku na wewe njoo huku. Angalia maslahi na mapenzi jinsi gani unavyokwenda nayo.
Sawa baba, shukrani sana.
Mimi na mimi nawashukuru sana, maanake kama mmeniweka katika mtihani ambao kwa sikutegemea, isipokuwa huyu kijana huyu, maana nimekaa kule nimejificha jificha, kanichukua
Nimemleta.
Akakuleta.
akaniambia bwana twende huku kwa sababu hili jambo la kwetu, kama la kwetu tusikae nyuma.
Na huyu kaka yangu mimi kweli nimeamua nimlete hapa moja kwa moja aje kuongea na watu ili wajue wamtambue, maana anajificha ficha sana.
Najificha kweli, hata hapo unajua sikutokea hapo, nimekaa kama mtu wa kawaida.
Anajificha kweli. Nimemleta kwa nguvu hapa.
Kwa sababu sitaki niwachanganye, kwa sababu na watoto nao ukiwaona baba yuko pale, wakati wengine watoto nao unawachanganya, sababu baba anatuona nini, wala kidogo kai.
Sawa sawa. Asante sana baba, asante.